Akizungumza na wazazi na walezi kwa nyakati tofauti wa wilaya ya Mkoani na Micheweni, amesema maendeleo ya nchi hayaletwi na mtu kutoka taifa jingine, bali yanaletwa na mtu kutoka taifa husika. Hivyo ni vyema kuwahimiza watoto wao kurudi nyumbani wanapomaliza masomo nje ya nchi ili kulitumikia taifa lao. Aidha, amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inajitahidi kujenga skuli za kisasa pamoja na kuweka vikalio ili kuwafanya wanafunzi kusoma katika mazingira mazuri. Hivyo ni lazima wazazi kuwahimiza watoto wao katika suala la masomo ili kufikia malengo ya kupata wataalamu walio bora.
Hapo wazazi tutashirikiana, tusiwache watoto nyumbani, tusiwaozeshe watoto katika umri mdogo, tuwaachieni, tuwapeni nafasi wasome, lakini tuwahimize. Lakini jingine, dahalia kweli zetu ni chache, lakini zilizopo wale ambao katika dahalia, tuzitumieni dahalia zetu vizuri kwa mustakabali mzima wa maendeleo ya elimu.
Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Dr. Idrisa Muslim Hija, akizungumza katika mikutano hiyo, amewataka wazazi kuwa na subra huku wizara hiyo ikiyatafutia ufumbuzi matatizo yaliyopo.
Lengo lake kubwa ni kupata maoni ya wazazi, ya walezi, ya wazee, namna gani tunaweza tukaendeleza, tukaikuza na tukaimarisha elimu katika nchi yetu.
Mapema wakitoa maoni yao, baadhi ya wazazi wamesema kuna tatizo la upungufu wa walimu hasa wa sayansi, hivyo wameishauri Wizara ya Elimu kulitafutia ufumbuzi tatizo hilo pamoja na suala la mrundikano wa wanafunzi madarasani.
Chini wanafunzi wanaanzia lugha ya Kiswahili, wakienda juu kufanya mitihani wanakwenda na lugha ya Kiingereza. Atafahamu kitu gani? Ile swali analoulizwa atakuwa anajua nini nimeulizwa mimi hapa, halijui, na ndio maana atafeli.
Katika hatua nyingine, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma, amefanya mkutano na walimu wakuu wa skuli za sekondari za Pemba na kuwataka walimu hao kutimiza majukumu yao pamoja na kuwasimamia walimu wao kufuata maadili ya kazi ili kuleta maendeleo katika elimu.
Mwalimu kufundisha, simamia elimu kufundisha, na wewe vile vile fundisha kwa mujibu wa vipindi vyako vilivyo.
Kiripoti ni Maulidi Yusuf.